Kama unaandika mambo ya msingi ya kuzingatia ili uwe mtu bora katika maisha yako. Ili uingie katika mahusiano bora, napozungumza mahusiano bora ya ndoa, unapaswa kuzingatia mambo fulani ili upate mahusiano hayo bora. Tuko sawa sawa? Ili uwe na uchumi bora, kuna vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia ili uwe na uchumi huo bora. Ili uwe na maisha bora ya wokovu, yani uwe mwamini mzuri ambaye yani wewe mwenyewe unasema kabisa nimeokoka. Hata kabisa likitokea kapepo fulani kajirani amekabwa na kapepo, usipate tashwishi ya kwenda kukemea lilo pepo. Lazima kuna mambo ya kuzingatia ili uwe na maisha hayo. Sasa kuna mambo ya msingi ya kuzingatia katika maisha yako au katika maisha yetu ili tuwe watu bora katika maisha yetu. Ili uwe bora kwenye eneo lolote, kwenye huduma, uwe bora kwenye masomo, uwe bora kwenye kazi, uwe bora kwenye nini? Kwenye ndoa, uwe bora kwenye eneo lolote lile. Kuna mambo ambayo unapaswa kuyafahamu ili uwe bora. Sasa wiki hii au hizi siku ambazo Mungu ametupa, tutajikita zaidi kujifunza mambo na tutaenda mbali zaidi kumwamsha yule mtu wa ndani akubaliane na mtu wa nje. Kwa sababu tulivyo, kuna mtu mwingine ambaye huyo mtu ndio na Mungu akasema akamuumba mtu kwa mfano wake. Sasa tutamwamsha yule mtu ili aweze kumsukuma huyu mtu mwili anyanyuke, afanye vitu ambavyo Singida itashangaa, au mahali ambapo unaishi nyumbani, kama umekuja hapa labda umekaa kwa wiki mbili tatu, utakaporudi popote pale au utakapofika pale popote, ujue kwamba kuna wajibu ambao ninaweza kufanya. Jinsi ulivyo, yani haijalishi ukoje, haijalishi umezaliwa kwenye mazingira gani, umesomaje, una tatizo gani labda la viungo au una nini. Tukimwamsha yule mtu wa ndani, unaweza kufanya vitu ambavyo wewe mwenyewe utashangaa, familia yako itashangaa, watu wanaokufahamu watashangaa. Tuko sawa sawa? Kuna historia fulani watu wanatufahamu, si ndio watu wa Mungu? Kuna maisha fulani ambayo watu wametuona, tumesoma nao, tumekuwa nao, tumecheza nao, tumekuwa nao Sunday school, tumekuwa nao shule ya msingi, tumekuwa nao labda shule, tumekuwa nao sekondari, tumekuwa nao vioni, wametuzoea kwa aina fulani hivi, wametuzoea hivyo. Lakini sivyo Mungu ambavyo anatutazama pia. Vile ambavyo watu wanatutazama sivyo, kwa sababu Yesu anasema mtoto wa seremala, ushamzoea mtoto wa seremala bwana anaweza katuambia nini? Sio unaona watu wanavyozungumza hivyo. Mtoto wa seremala anaweza katuambia nini? Sasa wale wanaweza kuwa mtoto sio wa seremala. Hivi mtoto wa muuza karanga anaweza katuambia nini? Mtoto wa muuza mandazi anaweza katuambia nini? Mtoto wa mkulima huyu anaweza katuambia nini? Sivyo ilivyo yule mtu wa ndani Mungu alivyo, kwa sababu kila mtu alivyoumbwa ameumbwa kwa namna ya ajabu sana na namna ya pekee sana. Yaani ulivyo hapo ni wa namna ya pekee sana sana sana. Tuko sawa sawa? Sasa kuna mambo ya msingi ya kuzingatia ili uwe mtu bora katika maisha yako. Hebu tusome Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10. Najua tuna visingizio vingi. Hapa nimeongea vile nasema wewe Samsoni hujui tu bwana, hujui tu mambo ninayopitia, hujui maisha niliyozaliwa mimi, hujui kwetu, hujui mwenye nyumba sasa hivi anadai kodi ya nyumba, hujui tu matatizo niliyopita nayo, hujui tu mimi nimeishia darasa la pili B, hujui tu mimi yani yamenishinda. Sasa tutaenda kuondoa hizo sababu zote. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Tutaenda kuondoa hizo sababu zote, tutaziondoa kimaandiko na tutaelezana kimaandiko. Inawezekana, kwa sababu kama haiwezekani, kwa nini Mungu amekuleta duniani? Kwa nini Mungu amekuumba kwa mfano wake?
Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na kwa mfano wake akamfanya nani? Mtu, mwanaume na mwanamke. Hivi tukiangaliana hapa sura wote hapa, hivi mnaona Mungu yuko kwenye sura zetu hizi? Kama kuna mtu mwingine nikizungumza hivi, hebu niambie, hivi Mungu yuko kama dadangu hapa, Mungu yuko kama dadangu hapa, Mungu yuko kama dadangu hapa? Acha hivyo, sisi hapa na rangi zetu. Hivi Mungu yuko kama Wahindi, Mungu yuko kama Wazungu, Mungu yuko kama Wasomalia? Ndio Mungu alivyo kwa mfano wake. Mfano upi ulizungumzwa? Anazungumza ile roho ya mwanadamu iliyoko ndani ya mtu, akaiumba kwa mfano wake. Kwa hiyo kumbe kuna mtu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu, akavalishwa bodi hili ambayo tunaliona sisi huku. Tunasema huyu mweusi, huyu mwekundu, huyu mweupe, huyu mfupi, huyu mrefu, huyu mweusi. Huyu ni body tu, yani housing tuseme, labda tuseme hivyo, labda utanielewa. Housing, lakini simu si iko ndani? Ni housing tumevalishwa. Lakini yule mtu wa ndani. Sasa Mungu aliruhusu uwepo hapa duniani kwa sababu gani? Yaani uje ule mlenda, uje ule madagaa, uteseke uondoke. Kuna mambo ya msingi ukiyafahamu nakwambia utaamka. Utaamka, utaacha visababu. Ndivyo sasa ambavyo tunaanza kumsoma Yeremia hapa. Hebu tusome Yeremia hiyo. Inasema hivi, leo kuanzia mstari wa 4. Inasema hivi, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hajatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Huyu ni Yeremia anaambiwa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Sikiliza hiyo. Naomba turudie hapo mstari huo. Naomba turudie, naomba usome kwa makini tu. Ndipo niliposema, Yeremia anajibu sasa, anamjibu Mungu. Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, siwezi kuongea mbele ya watu, siwezi kuimba mbele ya watu, siwezi kufundisha mbele ya watu, siwezi kuhubiri mbele ya watu, mimi naogopa watu. Sijawahi. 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 Wewe niwachekeshe kidogo. Mchungaji atafikia na mimi na wale ambao wamesimama mbele za watu kuhubiri. Zamani bwana, unaandika pointi kabisa, unaziandika vizuri. Nitaongea moja, mbili, watu naanza kuhubiri. Nitaongea moja, mbili, na karatasi yangu kabisa, notebook yangu nimeandika, nimejikaza siku nzima, nimeteseka nayo ile notebook. Unafika hapa mbele, ukifika hapa mbele yanapotea. Yaani unaona mtiririko wako uliouweka ni kama haui, yani hamkubaliani nao. Kumbe ni uoga. Yaani kama nyinyi hamjawahi, mimi ndio nimenikuta mara nyingi sana. Na nikateseka sana, nikamwomba Mungu anisaidie. Baadaye kasa tukakubaliana. Yaani umepanga vizuri kabisa. Nitasema 1, 2, 3, 4. Nafika hapa mbele, naona kama haya ambayo nataka kuyasema ni kama hayaingili, yani kama kama vile si watarizikana. Yani mambo ni mengi. Watu wanaona nimesimama mbele yao, lakini huku mimi mwenzao nateseka. Ndivyo anamkuta nani? Yeremia hapa anasemaje? Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto, mimi bado kijana mdogo. Na tunajua umri wa Yeremia ulikuwaje kwenye Biblia. Sasa unafahamu ulikuwa miaka mingapi? Mimi ni mtoto mdogo, mimi kijana mdogo. Sasa hapa tuko na vijana, si ndio? Mimi ni kijana mdogo, mimi najua mambo yamekuwa. Aha. Lakini Bwana akaniambia, sikiza alivyomrudishia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Kila neno ambalo nitakuamuru utasema. Hakuna utoto hapa. Wewe utatembea kwa uongozi wangu wa Roho Mtakatifu. Nitakuongoza katika njia zile ambazo mimi nitakwambia. Nitakupa ujumbe wa kusema na watu. Hautasema maneno yako, utasema kile ambacho mimi nitakwambia. Akaendelea, usiogope. Usiogope mazingira yako, kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu, kile ambacho kilikuwa kiwezi kusema kina mahofu manini manini. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Wow. Sikiliza, ulipookoka ulijazwa na Roho Mtakatifu. Na siku ile ya Pentekoste, kama unasoma kitabu cha Matendo, anasema walipojazwa na Roho Mtakatifu wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kumbe hawa watu hawakuwa na ujasiri kabla hawajajazwa. Kumbe sisi tuliookoka tumejazwa ujasiri ndani yetu. Hatujiuliziulizi tunaenda kusemaje. Yeye mwenyewe Roho Mtakatifu anatupa maneno ya kusema. Wewe hujawahi kualikwa kwenye kikao kigumu, unasema hapa naenda kuongea nini? Unamwomba Mungu. Au kuna simu fulani hivi unaiangalia, sema hii nitaongea nini mimi? Wewe pokea tu, utaongea. Madam wewe sio tapeli. Ipokee tu. Ipokee tu, utapata neno la kusema. Roho Mtakatifu atakupa neno la kuzungumza na yule mtu. Usiogope simu, wewe ipokee. Usiogope kwenda kwenye manyishtaki gumu, utapata kitu cha kuzungumza kwa sababu Mungu ataweka maneno kwenye kinywa chako. Utasema hivi nimeongeaje? Mbona kama sikuelewa? Tunazungumza ujasiri. Kuna vitu ambavyo tunavisingizia, ambavyo kama Yeremia hapa anatoa sababu. Yeremia anatoa sababu ya utoto. Anatoa sababu yeye bado yeye mdogo. Sasa sisi leo tunaweza tusitoe sababu ya udogo. Tunaweza kutoa sababu ya sisi kwetu maskini, hatujazaliwa, hakuna kwetu, wazazi wangu wote hamna tajiri. Najua utajiri unaambukizwa, ndio ninavyojitia moyo, si ndio? Najua mimi yani kwetu tu, yani kwetu tu, yani kwetu hakuna mtu mwenye ndoa iliyosimama, itaanza kwako. Yani kwetu tunazaaga tu, yani wanazaaga tu nyumbani. Hakuna. Sikiliza. Hakuna. Acha visingizio. Wewe umeokoka, si umeokoka? Bwana anasema waliompokea Yesu wamefanywa viumbe ya kale yote wamefanyaje? Wewe kiumbe kipya cha nini? Kiumbe kipya cha kula mandazi tu? Kiumbe kipya cha kuja kupika pambio tu hapa? Hakuna. Yaani mfumo wako umebadilishwa. Yaani ulipoingia kwenye familia hii, sikilizani watu wa Mungu vizuri. Na kama ukijua vizuri hautatishwa na mambo ya kichawi. Shida uchawi anatutisha kwa sababu gani? Ni sawasawa na hivi. Naongea kwa uwazi kabisa. Ni sawasawa na mwewe kifaranga. Najua kifaranga yule mwewe hawezi kumla kifaranga akiwa kwa mama yake amejificha. Mko sawa sawa? Kifaranga yule mwewe hawezi kumbeba mama yule. Mwewe anachokifanya anamshtua mama. Yaani mama kuku. Akishamshtua si wale wanashtuka. Mwenye kiherehere cha uoga cha kukimbia ndio huyo huyo chakula cha nani? Cha mwewe. Ndivyo anavyofanya shetani. Shetani hawezi kukupiga ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Anakutisha. Anaanza kukufanya unaanza kuchukia ibada. Ndio unaanza kupigwa hapo. Unaanza kuona huduma uliyokuwa unaifanya kumbe ndio ilikuwa kinga yako. Sikilizeni, wewe unafikiri unacheza cheza hapo mbele unaimba, kumbe ndio Mungu anakulinda kupitia uimbaji ule. Wewe umeteuliwa kwenye kaeneo fulani kuwa mwenyekiti wa sifa na muziki au mwenyekiti wa praise. Unafikiri umewekwa tu kwa sababu mwenyekiti. Kuna kauwepo cha Mungu cha kukulinda kwenye hicho kiti chako. Ulipowekwa mikono na mchungaji akakuwekea mafuta kwenye hicho kiti, kuna malaika wanakulinda kwenye kiti chako. Unapoanza kuzembea kwenye hiyo nafasi, unaruhusu uwepo wa Mungu uondoke, ushughulikiwe na jamaa. Sasa ili adui akushughulikie, anakutisha kwenye imani yako. Unapotishwa, ukitishika, hofu inaingia. Hofu ni mlango wa adui kukupiga. Tuko sawa sawa? Ehe. Sio hivyo tu, ukitishwa ukatishika vizuri, unatupa tusi zito la aibu, mlango wa adui. Unapotishwa, unapoumizwa, ule uchungu ukakaa muda mrefu bila kuutoa, ni mlango wa adui kuingia kupitia uchungu. Ndio maana kuna pepo, unaweza kukemea pepo wa uchungu amekaa ndani ya mtu. Sasa Adui hakupigi hivi hivi. Ukiwa hivi umetulia, unamsifu Bwana, unamtukuza Bwana, hakupigi. Kwanza ukiwa kanisani hapa umeongeza pako. Ukikuja tu kanisani, kuingia ule mlango tu, huo ni upekee. Kuona kwa jicho la kipekee. Unaona kabisa, wote hao wanauza mandazi wote hao. Lakini katika wauzaji wa mandazi wote hao, hawa mazingira yao hayajawa sawa. Mimi naleta mandazi yangu hapa hapa. Naleta upekee hapa hapa. Wenyewe wanatengeneza mandazi yamekaa hivi, mimi natengeneza yake hivi. Kwanza yawasumbue watu kichwa chao, alafu nayaleta yamekaa hivi, alafu matamu na mazuri, alafu pasafi. Alafu tuone sasa ya nani atanunuliwa ya kwanza na ataisha ya kwanza. Ndio yale yale mchawi, mchawi. Mganga wako nani? Mganga wako nani? Amesahau yeye ni wa kipekee. Mimi ni wa kipekee. Tuko sawa sawa? Usijilinganishe na watu wengine. Ni sawa, tunaweza tukaiga vitu vya watu wengine tukajifunza mambo mazuri, lakini usijilinganishe na watu wengine kwa sababu wewe sio wao. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Kwenye pointi hiyo hiyo namba 1, usijilinganishe na watu wengine. Utapoteza, utaishi duniani kwa heka heka hapa, utakaa bila amani. Usiige kila kitu. Kila kitu unaiga, unaiga. Paka unaiga na sauti, unaiga na tembea unavyohubiri, unaiga na unavyofanya. Mimi sauti yangu hivyo, kama hata imekaa yani si Mungu amenipa kitu ndani, nitaongea na sauti yangu hivyo hivyo. Sasa sisemi kwamba niongee na sauti yangu lisieleweke kwa watu. Sina nilikuwa nifanyie mafunzo, si ndio? Nisije nikaimba na sauti kwa sababu nimesema mimi wa kipekee, ukatuletea ile sauti kwenye wimbo halieleweki. Sisi tunapiga key aenda hivi, wewe unaenda hivi. Sasa jifunze, si ndio? Maana tutajifunza kule mbele. Ipo hiyo, tunaenda kujiangalia kule mbele. Kumbuka tunajifunza wewe ni wa kipekee, uliumbwa kwa namna ya pekee. Hebu naomba tutulie kidogo kwa sekunde kadhaa. Mungu anakaa chini kikao, kwa sababu yuko kwenye wingi pale, anasema na tumuumbe mtu kwa mfano. Baada ya uumbaji wote kule akakaa chini anasema, hajasema tuumbe miti kwa mifano yetu, hajasema nini, yeye alisema akataja, mengine akataja, mengine akataja, mengine akataja, mengine akasema na iwe hivi na iko hivi, lakini akakaa chini kikao. Hebu kumbuka alikuwa anafanya shughuli zote, akakaa chini na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Huyo mtu ni nani? Umeumbwa kwa mfano wa nani? Hivi mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu yukoje? Kama anafanana na Mungu, Mungu ni wa matendo gani? Naomba ufikiri vizuri, usijibu haraka haraka, alafu uache ili uache kulalamika. Naomba nikutolee mfano rahisi. Hebu leo kama ungekuwa umezaliwa kwenye familia ya rais wa Tanzania, ungekuwaje? Hayo ni mambo ya kimwili kabisa, si ndio? Kila mtu angekuwa na kuogopa, si ndio? Kila mtu angekuwa na kushangaa, si ndio? Hata kula yako, tembea yako ingekuwa ya tofauti, si ndio? Sasa wewe utajiri wako uko rohoni haswa, ya mwilini tu ni mambo sio yale. Hebu kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu alafu unaishi kiasara hasara, maana yake haujui haki zako, haujui neno. Ni sawa na hivi, ni sawa na hivi, unanunua kitu dukani, utakuwa usome maelekezo, au unanunua dawa haujaambiwa maelekezo yake ni nini, unaenda kunywa yote unakufa, si ndio maana yake? Au haitibu tatizo, si ndio maana yake? Maana yake hujapewa maelekezo. Kumbe sisi tulipozaliwa hapa duniani tunapaswa kupata maelekezo. Yaani hapa ulipo hapa unajifunza uweze kufanya vizuri, ili usije kaingia kwenye watu wangu wanaangamizwa kukosa nini? Maarifa. Kama wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu afu unaonewa na kapepo, umeumbwa kwa mfano wa nani? Kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu, unalia kuanzia asubuhi mpaka linachoea, unajilaumu na kulaani. Umeumbwa kwa mfano wa nani? Sasa kama wewe ni wa kipekee, usiige kila, jifunze kitu lakini likiusaidia wewe, usiige kitu kama kile. Tuige mazuri sawa, lakini usiige kila kitu unaiga. Haitakuwa na ladha ukiiga kila kitu. Huyu ameandika hivi na wewe unaandika hivyo hivyo. Huyu amefanya hivi na wewe unafanya hivyo hivyo. Huyu ameongea hivyo hivyo. Haitakuwa na maana. Kila mtu Aliumbwa na Mungu kwa kusudi la kipekee. Kila mtu. Mungu, ni hapo hapo kwenye pointi namba 1, usije kaandika namba 2. Hivyo hiyo, kila mtu unayemuona, yani kila hapo wote mliokaa hapa, kila mtu aliumbwa na Mungu kwa kusudi la kipekee. Mwanaume aliumbwa na kusudi la kipekee, mwanamke aliumbwa na kusudi la kipekee, John aliumbwa na kusudi la kipekee, Neema aliumbwa kwa kusudi la kipekee, na nani? Kila mtu aliyoko hapa ndani ameumbwa na kusudi la kipekee. Haupaswi kujinyanyapaa. Kuna watu wamejinyanyapaa. Haupaswi kujinyanyapaa. Wewe ni bora. Kuna watu wanakutania una pua kubwa, mwingine masikio makubwa, mwingine kichwa kikoje. Usisumbuliwe na maneno ya watu, wa kashifa za watu. Wewe tulia, songa mbele. Ukoje, ukoje. Kuna watu wanasumbuliwa na vitu vidogo, yani wanasumbuliwa. Kwa sababu gani? Hawajajijua, hajajua neno linasemaje. Hajajua. So hivyo tu, hakuna duniani kama wewe, ndio raha yake. Nimetolea mfano wa fingerprint. Yaani tulivyo, hakuna dunia. Watafananisha, mimi nakufananisha kama fulani, lakini hakuna duniani kama wewe. Ukiondoka umeondoka. Hakuna kama hivi. Walioondoka duniani wangapi? Si ni wengi? Si kama ni mfumo, basi kwenye mfumo ule yale mavidole, ma fingerprints yangekuwa yanaonyesha hiki kidole hichi kinafanana cha fulani aliondoka mwaka 90, si ndio? Lakini kwa nini haijawahi kutokea? Kila mtu duniani ni wa kipekee. Yaani hapa tuliko hapa, kila mtu hapa tuliko, dada yangu ni wa kipekee, dada yangu hapa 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 ni wa kipekee, kaka yangu hapa ni wa kipekee. Wewe ni wa kipekee mno. Yule mtu wa ndani aamke, wewe ni wa kipekee. Acha kudanganya na mazingira ya kwenu. Acha kudanganya na mazingira uliyokulia. Uwe uliteswa sana, uwe ulilelewa vizuri sana, usiteswe na mazingira. Usiteswe mazingira nyumbani kwenu na wazazi wako sio wameishi. Achana na hayo. Wewe ni wa kipekee. Mama yako na baba yako walivyokuleta hapa duniani, yani walileta mtoto wa pekee mwenye kusudi la kipekee. Una kusudi lako. Kile ambacho unasikia kufanya ndani yako usijizuie, fanya. Oh, nitaingia hasara. Oh, sijui ikiwaje, mvua ikinyesha sana ikasombwa itakuwaje? Hakuna hiyo, we fanya. Oh, nikifukuzwa itakuwaje? We fanya. Oh, nikifeli itakuwaje? We fanya, utajua mwenyewe huko, we fanya. Oh, nikisoma sasa itakuwaje? Nikisoma sasa nisipoajiriwa. Achana na mambo ya kuajiriwa, we soma sana. Kama una nafasi hiyo. Yani tulidanganya ujinga, yani tulijazwa maujinga, maujinga. Oh, utasoma sana. Ndugu zangu, ukipata nafasi ya kufanya kitu kifanye. Yaani mimi nitamaliza hasira zangu zote hapa kwa kumtumia Mungu, nitamaliza zote. Kwa sababu gani? Nilikosea huko nyuma nyuma. Unadanganywa, jua ukisoma sana ajira siku hizi hakuna. Ujinga mtupu. Unaenda darasani umekaa tu unakula maviazi na maandazi na tu na nini huko tu unacheza. Kabisa nawaambia wewe ni ujinga tu, unadanganywa. Ajira siku hizi hamna, mambo hamna. Waliosoma muone mtoto wa fulani amekunywa tu, yani amekuja hapa anakunywa kunywa pombe tu amekuwa hivi nani, umeona, yani unatolea mifano ya kijinga. Unachoka. Unaenda darasani umechoka. Umechoka. Daftari unaacha kwenye madawati huko, umefungia huko. Atasoma mwalimu na popo usiku. Nyie hamjawahi kufanya hivyo? Unayafungia kule kwenye nani dawati, unayafungia kule ndani. Utakutana kesho. Ukifika nyumbani unaweka kwenye kabati kule. Yaani sio, na yani unaliweka kule, utakutana kesho na mwalimu. Mwalimu anakuuliza swali huna habari. Unaona dunia ilivyo na shida. Ndio maana nikasema ukipata nafasi ya kufanya kitu, nimesoma kwenye Biblia nimeona hicho. Ukipata nafasi ya kufanya kitu fanya. Yaani mtu akipita hapa aseme wow, huyu mtu alikuwa anafagia. Sasa watu wanafagia jamani. Huyu mtu alikuwa anafua. Sasa watu wanafua. Umezianika nguo zako ulivyozianika zimebanwa na vibano hivi. Asema wow, sasa kuna watu wanafua jamani. Yaani ulivyoziweka tu hivi. Hata ukikunja nguo sema, sio unaweka manguo yamejazana kwenye sanduku. Yaani umejizira, yani upo upo tu, yani hata ikitokea bahati mbaya, yani utoke na nguo hata basi imenyoshwa. Kama kuna mtu ana tabia afu kijana hapa sio. Wewe ni wa thamani bwana. Mambo yako yanatakiwa yawe kithamani thamani. Wewe ni wa pekee bwana. Bwana kabisa. Wewe ni wa kipekee bwana. Sasa sisi tunateswa na mazingira. Nyinyi kama mkutana na mambo, tunateswa na mambo mengi sana ndugu zangu. Tamaduni zetu, unaangalia nyumbani kwenu. Sasa ukute sasa hujawahi kutoka nyumbani kwenu, ulivyozaliwa pale, ukakulia pale, ukasomea pale, hujawahi kutoka hata uende Manyoni. Ndio tatizo baya kuliko unavyofikiria. Mimi nakwambia ni tatizo baya kuliko unavyofikiria.
Kwa sababu umejaza mavitu na ulio, yani umekuwa yani ukisogezwa hivi ni mzito, yani ni mzito. Umejaa. Kwa sababu umejaa wapi? Ndani, yani mafikra yako na mavitu yako ukiambiwa hivi yani hakuna. Tumetoka mbali ndugu zangu. Yani sasa tutaongea zaidi kule. Usipojinasua kwenye mtego huo utakufa hivyo hivyo na mbinguni tutakukuta, lakini utakuwa umeingia hasara. Hasara. Tumekuja hapa kukumbushana, tuamshane, tusonge mbele. Haijalishi machangamoto, mavyuma yamekaza, yatajua yenyewe. Tangu zamani mavyuma yamekaza ndugu zangu. Tangu zamani. Tangu zamani. Usifikiri sasa hivi mambo yamekuwa magumu, hakuna. Tangu zamani mambo ni magumu tu. Sasa hapa tumekuja hapa tuamke. Sasa kwa sababu wewe ni wa kipekee, kwa sababu wewe ni wa nini? Wewe ni wa kipekee. Hakuna duniani kama we. Niamini usiniamini, lakini hakuna, hakuna. Na hatatokea kama ukitoka unaacha ukurasa wako. Utauachaje sasa? Mimi nakaga, sijui nyinyi kama hamkagi. Mimi nakaga chini. Hivi mimi duniani naacha alama gani? Yaani ife hapa leo. Ndio maana usiona hivi tunahangaika, wengine tunahangaika kwenye mitandao, na unajaribu kufanya hivi, unajaribu kufanya hivi, yani unafanya hichi, yani unajaribu kuacha hata alama. Kile ambacho unaweza dunia sasa, yani kule wakati watu wanasema huko TikTok watu wameharibika, sisi tunatafuta tuweke neno kule, yani kutana huko huko wameharibika, sisi tuliokaa vizuri tunawafanya waoe wabora. Unakuta huko wapi? Yani zote tunacho hakika ni nini? Tunasumbuka kuacha kile ambacho Mungu alitupa tufanye. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo hakuna kama wewe. Sio hivyo tu, unaweza kuwa wa kipekee kwenye eneo lolote au taaluma yeyote unayochagua. Sikiliza, nitakusomea maandiko tu mengine. Naomba nirudie sentensi hii. Kwenye hiyo pointi namba 1, namba E, unaweza kuwa wa kipekee kwenye eneo lolote au taaluma yeyote utakayechagua. Sio chaguliwe. Ukitaka kuwa bora kwenye taaluma yako leo, uwe mwalimu, uwe daktari, uwe askari, uwe nani, uwe nani. Ukitaka kuwa bora kwenye eneo lako, unaweza kuwa bora kwa sababu Mungu alivyokuumba, alikuumba kwa namna ya pekee. Na Mungu hakutuumba tuwe chini, tuwe hoi hoi tu. Ndio maana akampa wajibu Adamu kuita majina wanyama wote. Ilikuwa sio wajibu wa Mungu. Anajua Adamu, hebu niambie, kama Adamu aliweza kutengeneza majina kwenye kichwa chake, utajua kwamba sisi ni wapekee mno. Akamwita, utakuwa simba, utakuwa paka, utakuwa nyau, utakuwa nyoka, utakuwa. Huyo ni kazi ya Adamu, sio kazi ya Mungu. Akawaita majina wanyama wote na anaona vitu. Yaani majina yote. Ni mwanadamu kama sisi, mwenye damu na nyama kama sisi. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini akaomba Mungu akafanyaje? Na ikunyesha. Sasa wewe usiombe mvua isinyeshe. Wewe fanya kitu ambacho kwenye ofisi yako, usiseme najua mimi nasubiri hiki mpaka nije niajiriwage hivi ndio nije. Hakuna. Onyesha kipawa chako, onyesha wewe ni mtu mwingine pale ofisini. Unapobarikiwa, kwa sababu mali zote ni za Bwana, si ndio? Sisi ni wamiliki tu, yani sisi ni watunzaji. Yaani sasa umemwazima mtu ng'ombe au mbuzi au kuku akutunzie. Ndio Mungu alivyotuazima. Kama Mungu anaazima wengine mengi, kwa nini asituazime na sisi? Vile ambavyo umeumbwa wewe, hauhitaji support ya aina yeyote. Hauhitaji kutafuta ukajibadilishe uwe fulani au uwe kama mwingine. Hivyo hivyo. Inasema hivi andiko lingine, Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 24. Inatusi vizuri sana hapa. Inasema hivi, ndugu zangu, kila mtu na akae mbele za Mungu katika hali hiyo hiyo aliyoitwa nayo. Maana yake nini? Kila mtu ambaye amezaliwa au ulivyoitwa na wito wako, jinsi ulivyo, kaa na hali hiyo hiyo, sio hali ya ambayo tunazungumza hali mbaya, hali ile kuona wewe ni wa maana jinsi ulivyo. Yaani haupaswi kujichukulia kawaida na mtu aliyochoka, aliyopoteza network. Mwingine analia, mimi ningekuwa na meno marefu jamani. Mungu jamani ameninyima jamani. Meno tu, unateseka na meno. Ningekuwa na midomo simekaje. Mungu ningekuwa labda na vidole. Yaani vitu vya ajabu ukisikiliza unaona kabisa mambo ya ajabu kabisa.
Kumbe yeye mwenyewe ni wa ajabu, ameumbwa kwa ajabu, kwa namna ya ajabu. Alafu anawaza vitu ambavyo ni vya chini, bora tusivite vya ajabu kwa sababu sisi wenyewe ni wa namna ya ajabu, kuonyesha kwamba vile ambavyo tumeumbwa ni wa tofauti mno, tofauti. Kwa sababu kama Mungu aliniumba kwa namna ya pekee na kwa mfano wake, na jinsi nilivyo hivi nampendeza yeye, kuna haja gani? Kuna haja gani kuteseka kuwa kama mwingine? Sawa, natamani kusogea viwango kama vya mwingine, lakini sitamani kuwa kama yeye. Unanielewa sasa? Natamani nione kama watu wanavyofanikiwa, wanavyofanya kama hivyo, watu wanafanya. Kwa nini hao watu hivi? Shetani anabariki kuliko Mungu. Mganga wa kienyeji anaanza kubariki kuliko Mungu. Anaanza kaleta watu wakapata mamilioni mengi kuliko Mungu. Hapana. Mungu wetu anabariki. Anasema vitu vyote sisi tunavitawala. Kwa nini tunashindwa kutawala? Kuna vitu ambavyo tunahitaji kujifunza ili tuvipate. Si ndio watu wa Mungu? Ndio, lazima tusogee. Yaani jilazimishe. Najua wewe ni mvivu. Anza kujilazimisha kufanya vitu ambavyo mwili upendi. Najua hujafua nguo wiki nzima, miezi. Anza kusema kuanzia sasa sitaki nguo zikae kwenye, umenunua na limfuko la, umenunua na vikapu la nguo umejaza pale, zimevunda na kujivundia. Kataa. Wewe ni wa namna, mtu wa namna ya ajabu na ya kutisha, mchafu. Na Mungu anakataa uchafu. Maana Mungu hapendi nini? Uchafu. Maana yake nini? Hata pale mtu akiingia kwenye chumba chako, shuka alijatengeneza ramani ya Singidani au ya Tanzania, umemichirizi hapo mafuta, yani pana nuka. Alafu ni kijana, sijaona uwepo wa Mungu kabisa leo, yani sijaelewi ibada ya leo kabisa. Wewe mwenyewe ndio ueleweki. Lazima uwe smart. Jamani, maji, oh baridi, sio uchukue mkaa kidogo, chemshe uoge, ulale. Oh baridi jamani, yani mimi kabisa inanishindaga vichomi, ushindwe kwa jina la Yesu. Suje tukuombee. Yaani mtu wa pekee na wa namna ya ajabu namna hii ya kutisha, alafu anakuwa wa ovyo ovyo. Kuswaki tu inakushinda kijana. Lazima mtu aliokoka tuwe mfano kwa jamii. Hata kama una nguo mbili na moja, watu wakikuangalia sema huyu ana nguo moja lakini bwana huyu watu wanaacha kabisa. Wana wa Israeli wakatembea nguo hazikuchaka na viatu havikuisha, si ndio? Bwana akusaidie, maana ukapige kazi, uongeze ya pili na ya tatu. Mungu awabariki sana.